Analeta chupa juu.
The defending champions of boys football in Bungoma County, St. Mary's Kibabii, kicked off their campaign with a narrow 2-1 win against Toloso at Bungoma High School grounds. Kibabii opened the scoring through Rastas Ouma Sanjo before Danson Litu added the second goal. Toloso managed to pull back in the dying minutes, but it wasn't enough to stop the defeat. The coaches of both teams, Ali Wangona of Kibabii and Protas Ndombi of Toloso, expressed optimism about performing better as the tournament progresses.
Kwanza nataka kushukuru Mungu tumepata 3 points ambapo ilikuwa ni kitu ya maana sana tu. Vijana wamejituma. Ukiangalia hata first half tulijituma sana, tuli control game tukapata hiyo bao. Tumeingia second half pia tukaingia na hiyo kutafuta mabao tukaongeza bao lingine. Ni ile defense yangu ndio imelala, hiyo bao ikafungwa dakika za mwisho, but ndio tunaanza game ya kwanza, so tunatafuta tena game ya pili tupate hizo 3 points kesho, game ya tatu hivyo 9 points tuongoze pool tu qualify quarter. Hiyo ndio kitu ya maana. Kwa hivyo mimi nashukuru tu mafans wamekuwa na sisi na waendelee kuwa nasi, waendelee kusupport team na nawaassure team itafika mbali, tunaenda kufika nationals.
Vijana wamecheza vizuri. We were playing a worthy opponent. We are going to correct the mistakes that they've made, na niko na hakika mechi za kesho zote tutashinda zote. Nataka ushindi na niko na hakika nitaingia finals.
In other results, Friends School Bukembe delivered a dominant performance with an emphatic 11-0 victory over Kebe in the opening match, showcasing their strength and hunger for success. The tournament is still ongoing today as the teams battle for spots in the knockout stages. Reporting for Tandao Sports News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.